Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yameshika kasi. Jeshi la Urusi limedai kuuteka mji mmoja mashariki mwa Ukraine. Jeshi hilo limesema kuwa limeteka mji wa Novohrodivka mashariki mwa Ukraine, ambapo vikosi vyake vinasonga mbele kuelekea mji wa kimkakati wa Pokrovsk. Katika taarifa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa vikosi vya nchi hiyo vimeuteka mji huo wa Novohrodivka katika eneo la Donetsk, umbali wa kilomita 20 kutoka mji wa Pokrovsk. Mji huo ulikuwa na zaidi ya wakazi 14,000 kabla ya kuanza kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Hii ikiwa ni kulingana na takwimu rasmi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hata hivyo amemteua aliyekuwa waziri wa viwanda vya silaha Oleksandr Kamyshin kama mshauri wa nje wa masuala ya kimkakati, na haya ni kwa mujibu wa amri iliyochapishwa kwenye tovuti ya uraisi. Kamyshin alijiuzulu kama waziri wiki iliyopita kama sehemu ya mabadiliko kwenye serikali ya Ukraine katika wakati mgumu wa vita vyake na Urusi. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 11,220 pamoja na mizinga 87. Hiyo ni tangu kuanza kwa uhasama katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kwa hili kwa siku vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 510 na vitengo 19 vya vifaa pamoja na mizinga mitatu kwenye eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi iliongeza. Wanajeshi wa Urusi walizuia mashambulizi matano ya Kiukraine katika mkoa wa Kursk kwa siku nzima, wizara hiyo ilisema. Wizara ya Ulinzi pia ilifahamisha kwamba anga na silaha za Kirusi zimepiga maeneo ya jeshi la Ukraine na vifaa katika makazi 12 ya mkoa wa Kursk. Wizara hiyo iliongeza kuwa vikosi vya Urusi vilishambulia maeneo ambayo mamluki wa kigeni walikuwa wamejilimbikiza katika mkoa wa Sumi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vitengo vya ukatili zaidi vya Kiukraini vinavyofanya kazi katika mwelekeo wa Kursk vinajumuisha mamluki wa kigeni. Chanzo katika mashirika ya usalama kinasema na kuongeza kuwa mamluki kutoka Marekani, Poland na Ufaransa wamesajiliwa kufanya kazi katika mwelekeo huu. Anasema ni mamluki wanaotenda kikatili zaidi kwa raia. Sasa tunajua kwa hakika kwamba kuna mamluki kutoka Poland, Ufaransa na Marekani katika mwelekeo huu, chanzo hicho kiliweza kufafanua. Vile vile, baada ya maafa yanayoweza kutokea katika kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk kutokana na mashambulizi ya Ukraine huenda yakaathiri Ulaya, Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi, siasa jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando wa kikosi maalum cha Akhmat, ameonya. Ulaya ambayo ni jirani yetu wa karibu inachukua vidokezo kutoka kwa Amerika. Leo wanacheza na kiwanda cha nguvu za nyuklia ambacho kiko katika eneo la Urusi katika mkoa wa Kursk. Lakini Marekani inatafuta kucheza mchezo wa aina fulani na Urusi kwa kugonga nguvu za nyuklia katika jiji la Kurchatov. Ulaya lazima ielewe kwamba ikiwa janga lolote litatokea kwenye kituo hiki, janga hili litaathiri nchi za Ulaya, amesema kwenye video iliyowekwa kwenye kituo chake cha Telegram. Alisema haelewi kwa nini Ulaya imejitolea kwa maslahi ya kimataifa ya Amerika na inafanya kila iwezalo kuruhusu Amerika ifanye janga ambalo lingeathiri sio tu Urusi na Ukraine, lakini pia Ulaya nzima. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ndege ya Urusi aina ya Su-34 imepiga mrundikano wa jeshi la Ukraine pamoja na vifaa vyao katika eneo la mpaka la mkoa wa Kursk na mabomu ya angani. Kulingana na hilo, baada ya kupokea uthibitisho kutoka kwa huduma ya ujasusi kwamba malengo yameharibiwa, jeshi liliweza kurudi nyuma salama kwenye uwanja wa ndege. Nikinukuu, anasema jeshi kupitia ndege za kivita za Su-24 ya kikosi cha wanaanga walishambulia mrundikano wa wafanyakazi wa Kiukraine na vifaa vya kijeshi kwenye eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk. Mashambulizi hayo yalifanywa kwa malengo ya upelelezi kwa mabomu ya anga yenye moduli ya upangaji na marekebisho ya ulimwengu wote ambayo inaruhusu kufanya mashambulizi sahihi kutoka umbali salama kutoka kwenye njia ya mawasiliano, wizara hiyo iliweza kusema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba makazi manne kwenye mpaka wa mkoa wa Belgorod wa Urusi yameweza kushambuliwa na ndege isiyo na rubani ya Ukraine. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema. Kulingana na gavana huyo, ndege hiyo iliweza kuharibiwa kwenye kijiji cha Dronovka, na kabla ya kuharibiwa Nyumba mbili za familia moja ziliweza kuharibiwa katika vijiji vya Novopetrovka na Murov. Wakati hayo yakiendelea kushika hatamu huko kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba tangi 12 zenye mafuta zimeshika moto kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod baada ya shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine. Sergei Beketov, mkuu wa wilaya ya Volokonovsky ya eneo hilo, anasema. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov aliandika kwenye chaneli yake Telegram mapema kwamba kituo cha kuhifadhi mafuta kilishambuliwa na ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema ni wakati wa kuanza kujadili njia za kusuluhisha mzozo nchini Ukraine. Nadhani ni wakati mwafaka tunapaswa kujadili jinsi ya kusuluhisha hali hii ya kijeshi na kufikia amani mapema kuliko inavyoweza kuonekana kuwa ya kweli sasa. Alisema kuwa mkutano mwingine utafanyika kwa njia yoyote. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mimi tuna maoni kwamba Urusi inapaswa kuwakilishwa huko. Wakati huo huo aliahidi kwamba Ujerumani itaendeleza msaada wake kwa Kiev, lakini alikiri kwamba matokeo ya uchaguzi wa kikanda nchini Ujerumani, ambapo vyama vinavyopinga ugavi wa silaha kwa Ukraine vilishinda wengi, inatokana na ukweli kwamba baadhi ya watu wanapinga kuungwa mkono Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.